Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Katika msikiti wa Mtume kulikuwa na mama aliyekuwa akifagia ule msikiti, yani akiusafisha. Siku hiyo huyu mama alikufa usiku, alikufa usiku huyu mama. Rasulullah amelala, tumwamshe tusimwamshe? Masahaba wakasema tusimwamshe. Akaoshwa, akakafiniwa, wakaenda wakamswalia. Imepita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Rasulullah hamuoni. Akauliza, yuwapi huyu mama anayesafisha? Anaambiwa amekufa. Amekufa lini? Kabla ya siku chache. Afala adhantumuni, mbona mimi sikuambiwa? Biabi huwa wa ummi Rasulullah, sallu ala Rasulullah. Mtume asema dulluni ala kabriha, nipelekeni mimi nionyesheni kaburi lake. Rasulullah anatoka anapelekwa mpaka makaburini, anaonyeshwa mtu ambaye kimimi na wewe ni mtu duni. Sasa takhayal kuwa Rasulullah amesimama anamswalia Rasulullah. Sahaba mwingine asema tulimswalia maiti, Mtume akawa la ilaha illallah, asema taban, tunavyojua takbira ya kwanza ni alhamdulillahi rabbil alamin, suratul Fatiha. Unaisoma suratul Fatiha kwa khushuu, si ada. Halafu inafika kauli ya Mungu inayosema iyyaka na'budu. Sikiza vizuri ndugu yangu, kusoma suratul Fatiha ni ibada. Unamwambia Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ewe Allah peke yako tunakuabudu na tunataka msaada kutoka kwako. Shida gani ulionayo ambayo Allah hawezi kukutatulia? Unaposoma Al-Fatiha ukifika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mlilie Allah, mlilie, manake ushamwambia ya Rabbi, hakuna wa kunisaidia isipokuwa wewe. Yule sahaba asema siku hiyo tumeswali, akawa ashasoma Al-Fatiha, takbiri ya pili amemswalia Mtume, ikaja ile dua, asema namsikia Rasulullah akisema Allahumma ighfir lahu waafihi waafu anhu Allahumma wa akrim nuzulahu wa asema yule sahaba, nitamani niwe mimi ndio niliyekufa. Sisi hatutaki kufa, mimi na wewe. Sahaba asema natamani mimi ndio ningekuwa yule maiti.